Viongozi wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma wametakiwa kuacha migogoro baina yao na badala yake wabuni mbinu za kutafuta fedha kutoka kwa wadau ili kuinua mchezo wa mpira wa miguu mkoani humo pamoja na kusaidia vilabu. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Songea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa kawaida wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, ambapo amesema viongozi wanao wajibu la kuunganisha wadau na vilabu.
Siri mojawapo ya mafanikio ya chama, hasa chama cha hiari kama hiki cha kwetu, ni pamoja na kupunguza kabisa kabisa migongano na migogoro isiyokuwa na sababu. Mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo imepata neema kubwa. Tuna neema kubwa mbili. Moja ni sekta ya kilimo, na kilimo ndio uchumi. Nchi hii asilimia kubwa ya uchumi inategemea kilimo. Hata tungeamua kuwapanga mstari wauza mbolea ambao wanatengeneza faida kubwa sana, kwamba tunataka mfadhili jambo hili, tunataka muendeshe mechi hii, tunataka muinue timu hii katika ngazi ya wilaya. Sisi kama serikali, kama tungeamua, nadhani tusingeweza kushindwa. Wataiungaje mkono sekta ya madini, sekta ya michezo, kama sisi wenyewe tulishaparaganyika, tunapigana vijembe, hatuna hata mechi, hatuna soka ngazi za wilaya zimeshakufa, hakuna vilabu, kama mkufanya chochote, alafu mnataka tu mtu aje aingize msaada. Hataweza kuingiza msaada. Aliye nacho ndiye atakayeongezewa, asiye nacho kwa kweli hata kidogo, kama alijaribu kuwa nacho, unyang'anywa. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea iko tayari kushirikiana na tasnia ya michezo katika mkoa wa Ruvuma, na saa yoyote na siku yoyote, kama tutahitajika, tutatoa ushirikiano kwa kadiri tutakavyoweza, kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu ni mzalendo namba moja wa michezo, lazima tumtumie. Na bado ninaamini Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ndiye waziri wa michezo, hatuna mwingine kwa sasa, ndio huyo. Mimi ni wasihi tumtumie, tumupe ushirikiano. Inawezekana mambo mengine sawa, watu hapo, watu wanafanya judgment za jumla sana. Mimi naweza nikawa ni mbaya kwako leo, lakini kwa nini nione mimi ni mbaya moja kwa moja? Yaani tumekosana tu kwenye bia, kwa hiyo moja kwa moja unaona mimi sifai. Inawezekana kwenye bia kweli nimekukera, lakini sasa kwenye biashara mahindi kweli mimi ni mbaya? Msumbue mkuu wa wilaya. Tunataka majimaji, tunataka majimaji, tunataka majimaji. Nenda kwa mkuu wa mkoa kila siku asubuhi na kesho na kesho kutwa. Nenda kwa waziri, nenda kwa wabunge, nenda kwa madiwani, nenda kwa mstahiki meya. Nawaambia, jamii hupata viongozi inaowastahili. Jamii legelege itapata viongozi legelege.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoa wa Ruvuma Ruoga amesema jitihada za pamoja zinahitajika kuvisaidia vilabu vinavyoshiriki ligi za madaraja ya chini.
Ni chama na nini, ni chombo cha mkoa, maanake kinajadili maendeleo ya mkoa bila kuangalia maendeleo hayo yanapelekwa kwenye wilaya gani. Mpaka sasa hizi tunapozungumza, timu ambayo ina unafuu ni Tunduru Korosho, na timu nyingine inayofuata ni hii timu ambayo imeshinda juzi kwenye mashindano ya ngazi ya mkoa ambayo ni Academy. Sasa jina lake gumu sana, nisije nikawa nimekosea. Inaitwa Two Test. Unaona? Hiyo nayo, je, kuna mpango gani? Manake sasa hapa chama cha mkoa kina timu hizi mbili ambazo hizi timu zilitakiwa ziingie kwenye mkakati wa kuzisaidia ili zije kuwa na mafanikio mazuri. Mafanikio ya vilabu hivi ndio mafanikio ya mkoa wa Ruvuma, ndio mafanikio ya wajumbe wote tuliokaa humu ndani. Na tungekuwa tunahamasishana sasa, tukafanya hivyo Nyasa, tukafanya hivyo Mbinga, tukafanya hivyo Madaba, tukafanya hivyo Tunduru, tukafanya hivyo manispaa.
Kamonga Tambwe ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma. Anasema chama kimefanikiwa kuendesha mashindano ya ligi daraja la tatu licha ya changamoto zilizojitokeza.
Kwenye ligi daraja la tatu kulikuwa na changamoto kubwa. Ligi, baadhi ya wilaya zilicheza ligi yao kama zilivyoweza kucheza na zikapata wawakilishi wao kama zilivyoweza kupata, na maandalizi ya kuanza kwa ligi hiyo yalianza na taratibu zikawa zinafanyika, lakini ikaonekana kwamba timu nyingi zinashindwa kuja kushiriki kwenye ligi hiyo kutokana na changamoto ya ada. Hii changamoto kubwa ilipatikana kwa picha ya mwamvuli wa changamoto ya ushiriki wa ada. Kweli kuna baadhi ya timu zilikuwa na changamoto ya ushiriki wa ada, lakini kuna baadhi ya timu zilikuwa hazina changamoto ya ushiriki wa ada, isipokuwa kuna baadhi ya wilaya ziliweka mgomo.
Katika hatua nyingine, ameongeza kuwa katika kuendeleza soka, chama cha soka nchini Tanzania TFF kimefuta grassroots na badala yake imeanzisha mfumo mpya wa Football for Schools unaolenga kuendeleza soka kuanzia shuleni.
Programu hii kwa mkoa wetu wa Ruvuma itasimamiwa na Faru, lakini chini ya usimamizi wa afisa michezo wetu wa mkoa, ambaye yeye atafanya mawasiliano na maafisa michezo wa wilaya namna ya kuweza kwenda kuzipata hizi shule na kuweza kupeleka hiyo mipira huko kulikolengwa. Kwa hiyo maafisa michezo wa wilaya watashirikiana na nyie FA za wilaya ili kulikamilisha hili, lakini hapa niwe mwazi, uadilifu wa hali ya juu sana unatoka.
Chama cha soka mkoa wa Ruvuma kimetoa mipira ya mitano kwa vyama vya soka vya wilaya pamoja na academy.
Mipira hii iliyotolewa na TFF ilitolewa ikiwa na malengo mahususi ambayo wamelenga vijana. Sisi kama Faru tukaa tukapitia, tukaona kuna hizo academy za vijana. Kwa hiyo academy za vijana ambao mnawamiliki na ndio sehemu ambayo imelengwa sasa hivi na TFF. Lakini kwa mpango ambao upo ni kwamba hao vijana mlionao nyie sio vijana wa mashuleni, lakini FA pia na wenyewe tukaona si vibaya, kwa sababu tumetoa maelekezo kwamba ligi zetu sasa za vijana kwenye wilaya zetu zikachezwe. Kwa hiyo Faru tumeamua kutoa mipira mitano mitano kwa FA zote na akademi zote.
Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Asante kwa sasa, usisahau kuacha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.